Tuliambiwa habari za flexibility. Uwe flexible. Kinatokea jambo ambalo utatakiwa sasa uache hicho unachofanya ufanye hicho kingine, basi kama ni muhimu kufanya hivyo usiache kufanya hivyo. Bwana asifiwe. Nimemwona mtu mmoja akisema kwamba sisi wazazi tumejifanya masupervisor wa watoto wetu. Umeamka? Haya, ufanye hivi, ufanye hivi, tunakufatafata. Sasa usipomfuata ndo anakosa hii kitu hii inaitwa self discipline. Mimi wa kwangu nimewatangazia sifati mtu tena. Haleluya. Simfuatilii mtu tena. Na kwa neema ya Mungu wote nilionao sasa, wa mwisho ni Nancy, level ya kuhangaika nao sina tena. Kwa hiyo wewe hujipangi na vitu vyako. Siku ya kwenda shule siku hizi sijui ulipaki begi, sijui hujapaki, sijui umebeba nini, sijui hujabeba nini. Mimi nawasha gari, weka begi lako na moto. Nikikuacha pale shule umesahau vitu nyumbani, nimekula kwako hiyo. Imekula kwako hiyo. Maana sasa hivi watu mnaenda shule wiki ijayo, si ndio? Ni wiki ijayo. Sasa wewe unasubiri mzazi akwambie fua nguo zako, ujiandae kwa ajili ya shule, andaa viatu vyako, sijui mkanda wako uko wapi, sijui kitambulisho kiko wapi. Tabia hiyo imezaa watu wasio na self discipline. Mimi nimeacha rasmi. Nimeacha mambo ya kufuatilia watu. Kila mtu ni mtu mzima, atajijua. Haleluya. Bwana asifiwe. Na in the same way, mkipewa assignment hamjafanya, mmeamua kuacha, mimi mwisho wangu ni hapo kwamba aliyefanya asante, hongera, Mungu akubariki, fuatilia assignment yako. Ukiamua kutokufanya ni kwa gharama, ni kwa kufeli kwa nani? Si kwako mwenyewe jamani. Kwa sababu self discipline tuliambiwa ni kitu ambacho mtu hufanyi kwa kuambiwa, unafanywa kwa kujiambia wewe mwenyewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Tukiendaga kwenye ma-interview ya kazi, kati ya jinsi moja ya kumshawishi bosi ni kumwambia mimi ni mtu ninayejiongoza mwenyewe. Sawa, eh? Unajuaga hiyo self supervised. Najiongoza mwenyewe. Yaani kwamba mimi ukinipa kazi, yani uhitaji kunifatafata. Mimi na deliver tu. Si ndio tunamwambia bosi, ingawa wengine tunasema lakini sio kweli. Wapo wanaosema hivyo lakini sio kweli. Kwa hiyo wewe usio unasema hivyo sio kweli. Anza kuwa mtu unayejisimamia wewe mwenyewe, jisimamie mwenyewe. Lakini kadri unavyojisimamia mwenyewe ndivyo ambavyo hutadharauliwa. Utaheshimiwa. Si ndio? Kama hamna mtu anayekuambia fua, si utaheshimiwa? Nguo zako ziko in place, kabati limepangwa, chumba kisafi, nani atakugombeza jamani? Si atakuwa tu ana kiburi chake kukugombeza, eh? Kukusema sema sitakuwa tu tabia yake mbaya. Kwa hiyo ili wewe uishi kwa raha kama mtu mzima, jenga nidhamu binafsi. Amen. Haya, nani anatuongoza sifa na kuabudu? Joshua, njoo. Ehe, huo unawaza nyimbo mbili, moja wa kusifu, moja wa kuabudu. Tuongoze kwa uchaji. Alafu leo nilikuwa na kitu kingine nataka kuwakumbusha. Wangapi tunarudi boarding? Mikono hewani. Tunaenda boarding? Si ndio jamani? Wangapi shuleni kwenu kuna ibada za pamoja? Ibada za pamoja. Haya, zipo eh? Haya, wangapi kule kwenye ibada za pamoja una activity yoyote unafanyaga? Unafanyaga kiongozi, unaimbisha sifa, unaimba kwaya, nyoosha mkono. Unaona nao wanaendelea kupungua. Nini ninachotaka kuambia? Usiendelee kukaa nyumbani mwa Bwana kama mgeni kila siku. Unajuaga mgeni? Mnamjuaga mgeni anakaaga wapi? Mgeni akija kwenu anakaa wapi? Wapi? Sema sebuleni. Anaingia chumbani? Anaenda jikoni? Eh? Ni sebuleni, akiongeza sana anaenda washroom, si ndio? Sasa kuna watu huku kanisani unakaga sebuleni tangu umezaliwa mpaka utazeeka. Hujawahi kufika chumbani kwa Mungu, hujui cha jikoni, wewe ni mgeni tu permanent. Naomba tafuta kitu cha kuwa unafanya kanisani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tafuta kitu cha kufanya wapi? Acha kuwa mgeni permanent. Wewe kila siku unakujaga kanisani kama mgeni umetutembelea. Wote tukifanya hivyo kutakuwa na kanisa? Naomba watu wanijibu jamani. Tutakuwa na kanisa?
Basi wewe jitume. Bwana asifiwe. Kati ya kitu kingine kizuri kuhusu self discipline ni kujituma, si ndio mama mchungaji? Ni kujituma. Kujituma ni unajituma wewe mwenyewe, usubiri kuambiwa sasa njoo. Joshua kwa mfano anajua kuimba. Sasa siku hizi huku kwa mfano kwenye hili darasa mpaka leo hamna mtu anayejituma kuimbisha mwenyewe. Ninaimba mwenyewe mimi, naongeza na naimba. Debora hujui kuimba? Si unajua kuimba? Jiongoze, jitume. Jitume. Kwa hiyo mkienda kule shuleni, kuwa kiongozi, imba sifa na kuabudu. Usipochaguliwa kiongozi, imba kwaya. Bwana asifiwe. Usipoonekana huko kwenye kwaya unafaa, basi wewe futa madawati, watu wakiingia wakute mahali safi pa kukaa. Bwana asifiwe. Njoo Joshua, karibuni, naomba msimame. Joshua, imbisha kwa ujasiri.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Tujiandae kwa kuabudu. Twakuabudu, twakutukuza, twakuabudu, twakuinua, twakutukuza, twakubariki. Alfa na Omega, umetukuka, wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Alfa na Omega, umetukuka, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Basi tutulie tuombe. Mtakatifu Mungu Baba yetu uliye mbinguni, Baba, ni katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakutukuza, tunakuabudu, tunakusifu, tunakupenda, tunakuamini. Asante kwa neema yako iliyotuinua siku ya leo, na asante kwa kibali cha kuwepo katika ibada hii. Asante kwa ajili ya neno lako la uzima. Asante kwa ajili ya nguvu ya Roho Mtakatifu wako itendayo kazi ndani yetu. Asante kwa ajili ya kusanyiko la vijana hawa, watoto wako na watumishi wako uliowanunua kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Ukawaita, e Bwana, kwa neno lako wakaingia katika malango yako kwa ajili ya kukusifu, kukuabudu, zaidi katika kukushukuru na kukutumikia. Baba, asante kwa ajili ya mtumishi wako na mtoto wako Janet Kimaro Asante kwa jinsi unavyomtumia katika somo hili la nidhamu binafsi. Tunajiachilia wote mikononi mwako. Tunakuomba Mungu neema ya kusikia, kuelewa na kupokea na kutenda. Umesema kwa neno lako tusiwe wasikiaji wa neno tu, bali tuwe watendaji wa neno. Tunakuomba e Bwana, kila mmoja anapolisikia neno lako lisiishie kwa neno la hapa kanisani, bali likawe neno la kumtumia na kumuongoza katika maisha yake. Neno lako ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu. Tunaomba kila tunachojifunza Bwana kikaangaze maisha yetu. Tusiishi kama tulivyokuwa mwanzo tulipokuwa hatukujui, bali tukaishi maisha ya uchaji, maisha ya utauwa, maisha ya usafi, maisha ya imani, maisha ya upendo, maisha ya hekima na ufunuo na maarifa katika kila eneo la maisha yetu. Bariki watoto wetu hawa Mfalme, waendelee kukua katika kimo, wakikujua wewe, wakikupendeza wewe Mungu na wanadamu. Ni katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu, tunakuomba na tunakuamini. Amen. Basi tukae. Mama mchungaji, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe vijana. Yaani nyie vijana nyie mlivyokuwa mnaimba nimekumbuka kuna kuja kuombea wagonjwa pale Muhimbili. Akawaita ikabidi aimbe. Mwingine anaumwa tumbo. Haleluya. Yaani mwingine mgongo unamuuma. Mpaka nikamwambia mtumishi, kwa vile hawa ni wagonjwa waombee tu wasiimbe. Sasa ndio kama mlikuwa mnaimba hivyo. Unaona ujana wako unavyodharauliwa. Yaani mnaimba kama wagonjwa ambao mnasubiri mtumishi awaombee mfunguliwe, mwingine anaumwa, mwingine hajiwezi, mwingine kupumua ni shida, mwingine mapafu. Vijana nyie. Hivi ule wimbo umeimbwa na vijana karibia 100 sijui. Napoona hii idadi leo naona wangapi hawakuwepo Jumapili iliyopita? Wamekuja wote nyie hamkuwepo au mlikuwepo? Ngoja niulize, wangapi hawakuwepo? Masilu. Haya, waliokuwepo. Nyie ndio mmerudi kutoka Christmas, nyie mliokuwepo leo. Na wale wengine wameondoka. Maana darasa almost ilikuwa hivi hivi. Hasa nusu wamekuja leo. Ndio maana nisema tuwe na registration ili tujue kwamba wanaokuwepo na wasiokuwepo. Haleluya. Ndio maana hata assignment labda haijafanyika sasa. Bwana Yesu asifiwe. Neno letu ni lile lile, Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 12. Mtu yoyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa kila amini, kwa waaminio. Na kama tulivyokumbushana hapa, somo ni self discipline, nidhamu binafsi. Na ili mtu yoyote asiudharau ujana wako, lazima uwe na self discipline. Tukasema kuna tofauti ya discipline ikisimama kama discipline, alafu kuna self discipline. Discipline wote mnayo, sababu wote mmeamshwa asubuhi mkaja kanisani. Hapo tayari una nidhamu, ndio maana umeheshimu ukaja kanisani. Kuna wengine hapa wameamshwa. Sema ni vile hamtaniambia, lakini kuna walioamshwa wakaambiwa vaa, wakaambiwa nyoosha hiyo nguo, futa hivyo viatu, wakaweza mpaka mkaletwa mpaka hapa, mkaambiwa ingia kwenye gari usinicheleweshe.
Ukaingia kwenye gari mwingine au ukaenda kituoni ukafikishwa hapa. Hiyo ni nidhamu, kwa sababu umemheshimu yule aliyekuamsha mpaka ukafika hapa. Lakini nidhamu binafsi haihitaji mtu, haihitaji nini nidhamu binafsi? Hebu anayejua maana ya nidhamu binafsi aseme basi. Sema.
Nidhamu binafsi ni ile hali ya kufanya kitu bila kuambiwa wala kukumbushwa.
Ehe, exactly. Nidhamu binafsi haihitaji mtu mwingine kukufuata. Wewe umeshajua kwamba leo ni siku ya naenda kanisani, leo ni Jumapili. Kuanzia unachokivaa, kuanzia namna unavyotakiwa kuwa, muda wa kuamka hadi kufika hapa, unajitegemea wewe mwenyewe. Hamna mtu atakaye kufuata nyuma. Nikasema kidogo mna nidhamu binafsi kwa sababu hamjatangaziwa kwamba youth nendeni darasani kwenu. Hiyo ndio mmeonyesha kwamba nidhamu binafsi. Wewe ulivyoona saa ya kuja kwenye darasa imefika, lakini kuna, sijui kama kuna mwingine alikushtua akamwambia wewe si youth. Kuna ambaye ameshtuliwa kule kanisani kwamba sasa hivi nenda nani kwenye youth fellowship. Japokuwa utasema. Kwa hiyo at least mfano wa nidhamu binafsi ni kama hivi mlivyojua kwamba saa hizi ni muda wa youth fellowship. Hatutaki tena kuwepo kwa watu wazima huku, tunatakiwa tuende darasani kwetu. Mkaje bila mtu yoyote kukushtua au kukuambia kwamba nenda. Haleluya. Jumapili leo tulishia wapi? Ili tuendelee, tusianze kila siku. Wale mliokuwepo, tuliongea juu ya focus and executive functions, ndio? Kufocus tukasema ni nini? Siwashangai kwa sababu mtu asiyekuwa na nidhamu binafsi hawezi kuwa na confidence. Yaani mtu mwenye nidhamu binafsi ana confidence kwa sababu nimesema kwamba huwaga anaongea na nafsi yake. Kwamba sasa hivi nimeulizwa swali jibu, na anajibu. Hapa sasa hivi kwa vile una nidhamu binafsi, nafsi inakwambia jibu, lakini mwili unakataa. Hapo una mabishano kati ya wewe na wewe. Usiongee bwana, nyamaza, usiongee. Anakwambia ongea. Nafsi inataka uongee ujibu, lakini mwili haukubali. Unasema hapana, sijibu. Ila ukiwa na nidhamu binafsi, nafsi na mwili vinapatana, vinakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo ikikwambia hapa umeulizwa swali jibu, hapo hapo unajibu. Mmenielewa maana ya nidhamu binafsi? Nimesema haishuki kutoka mbinguni, ni lazima ufanye exercise. Na ukitaka ku practice self discipline ni kwa kila kitu kinachokuja mbele yako kukipa nafasi. Umeulizwa swali, kama unalijua nyosha kidole. Yaani nafsi yako ikishakwambia jibu, uipe chance, uipe nafasi ya ku practice kile kitu inachokuelekeza kufanya kwa wakati. Yaani ndani ya 5 seconds, sio 5 minutes, 5 seconds. Hizo 5 seconds ni za mwili na nafsi kujadiliana. Then una act. 5 seconds. Ikishapita 5 seconds, no self discipline. Haleluya. Hata wakati wa kuamka, mnajua 5 seconds eh? Ni kuhesabu 1, 2, 3, 4, 5. Ile asubuhi unataka kuamka, 5 seconds Za mwili na nafsi kujadiliana, then act. Ukishapita hizo 5 seconds na hauku act, basi self discipline imeshakupita na hautakuwa. Kwa hiyo ili upractice self discipline, maamuzi yako yafanye ndani ya 5 sekunde 5, sio dakika, sekunde. Yaani hata darasani, hata kama ni mwalimu ameuliza swali darasani, hata maamuzi yoyote unayoyafanya ni 5 seconds tu. Hizo 5 seconds ndio zile ambazo mwili na nafsi yako vinajadiliana. Then act. Taka ku practice self discipline, use hiyo 5 seconds practice. Hata wakati wa kupanga, hata nyumbani ukikumbuka tu tuliambiwa tupange ratiba, unajipa 5 seconds, nikachukue karatasi sasa hivi, act. Lakini ukisema nitafanya baadaye, yani hizo 5 seconds zikishapita, self discipline huwezi kuidevelop, huwezi kuiendeleza. Kwa hiyo hiyo ni siri ya kudevelop self discipline. 5 seconds. Umesikia sauti inakwambia omba, ndani ya 5 seconds wewe umeshaomba. Ratiba yako iko pale. Nafsi huwaga iko very active. Ukishapanga ratiba yako ikakaa kichwani, kwa sababu wewe ndio umeipanga mwenyewe, na ndio maana nikasema mimi sikupangii, wewe panga ratiba yako mwenyewe kulingana na maisha yako unayoyajua wewe mwenyewe, ambayo itakuwa rahisi kui capture hapo kwenye kichwa chako. Nafsi yako ni aminifu sana. Ikifika ule muda wa kufanya kitu fulani inakukumbusha. Nakwambia saa hizi si ulisema kwamba saa 4 utaenda kusoma. Saa 4 ulisema utafanya homework. Inakukumbusha. Kwa hiyo pale ni 5 seconds za kukubaliana sasa nafsi na mwili. Nafsi imeshakumbusha mwili kwamba saa hizi ni saa za uliandika kwenye ratiba yako, saa hizi ni saa za kufanya homework, au ulisema saa 4 nitafua. Inakukumbusha vizuri. Ukishapita 5 seconds bila kuact, bila kufanya kile unachotakiwa kufanya, ukajilegeza, ikapita 10 seconds, ikapita dakika 1, ikapita dakika 2, forget about self discipline. Hapo tayari umesha float pilot. Unajua ku float pilot, hilo neno napenda kulitumia. Ku float pilot, mnajua maana yake ni nini? Ku float pilot through the life ni kuna maisha lazima yaendelee. Kufua nitafua, lakini saa yoyote tu, hata saa 8, hata saa 10, hata kesho, hata kesho kutwa, ili mradi tu nitafua. Nitafanya hiki kitu ili mradi tu nitafanya. Hiyo ndo ku float pilot through the life, alafu ndo maisha yetu. Mbaya zaidi, hata mimi nayeongea hapa ndio maisha niliyolelewa. Wangapi hapa nyumbani kwao, hata kama sio ratiba yako, nyumbani kwenu kuna ratiba rasmi, hata dada wa kazi anaifuata, anajua kabisa saa 12 mpaka saa fulani ni muda wa kufanya kitu fulani, saa hivi mpaka saa hivi ni muda wa kudeki, saa fulani mpaka saa fulani kuosha vyombo, saa fulani mpaka saa fulani kupika, saa fulani mpaka saa fulani kufanya hivi. Nani nyumbani kwao, hata kama sio ya kwako, ni ya nyumbani ya dada yule, kama mna house girl, kama mna nani, nani nyumbani kwao kuna hiyo ratiba na anajua dada anaifuata, anajua sasa hivi saa 2 mpaka saa 4 dada anapiga deki pale nyumbani. Wangapi wanyoshe kidole? Nyosheni basi watu wawaone. Wangapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. At least Kama kuna familia, umeona watu wengi ambapo hatuna ratiba, tuna float pilot. Dada mwenyewe pale anafanya mambo anavyotaka yeye mwenyewe, hana muda. Hiyo ndo float pilot through the life. Yaani mambo yanajiendea tu. Lakini kumbukeni tunakoishi, kwa mfano shuleni. Shuleni kuna ratiba. Kuna ratiba kamili. Ile ratiba kamili inayofanyika pale shuleni, kwa mfano unaambiwa kabisa saa 1:30 mpaka saa sijui saa 1, saa 2 kamili ni parade. Sijui saa 2 kamili mpaka saa 2:40 darasani kipindi fulani mathematics. Saa 2 sijui na dakika ngapi mpaka saa ngapi mpaka saa 3 sijui na dakika 20 Kiswahili. Si ratiba hizo shuleni si zipo? Kuna shule ambayo inaongozwa bila ratiba. Hebu ambaye shuleni kwao wanashtukia tu mwalimu wa hesabu ameingia, anatoka anaingia tu wa geography bila kujua kwamba ni nini kinachoendelea. Hebu anyoshe kidole ambao shule ambayo inaendeshwa bila ratiba. Ipo? Ipo shule ambayo haina ratiba? Usi confuse. Sasa hivi inaweza ikawa kipindi cha mathematics. Ofisini mwalimu wa mathematics akawa hayupo, mwalimu wa geography akakava kile kipindi. Hiyo inatokea. Sio hiyo nasemea, lakini at least kuna ratiba kwamba sasa hivi ni Kiswahili au ni mathematics. Haipo. Ndio maana nimeuliza kuna shule ambayo
Sijaelewa kwa nini mnaongea ongea. Yule ambaye shuleni kwao hakuna ratiba, naomba nyoosha mkono tu.
ratiba, anyoshe kidole.
Mkiongea chini chini mnatusaidia, hatuelewi mnachotaka. Ehe, shuleni kwenu hamna ratiba, naomba tunyooshe mkono. Wale tuliokuwa tunaongea tulikuwa tunasemaje?
Nyie mliokuwa mnalalamika mnasema nini?
Kulalamika. Nyewe mliokuwa mnalalamika, mlikuwa mnalalamika nini?
Nafikiri ni hiyo ya walimu kuchanganya, labda kilikuwa geography anaingia Kiswahili.
Inatokea, si ndio jamani? Hiyo si mara chache. Kwani ni mara zote? Ehe, sasa ndo tuambie sasa, usiongee mwenyewe. Ehe, hebu tueleze.
Hebu tueleze nini?
Inakuwaje? Ulikuwa unaongea, Karibu.
Nilikuwa nasema akiwepo unakuta mwalimu mwingine anaomba anaingia kwenye kipindi chake.
Anaomba, si ndio? Lakini kinajulikana hiki kipindi kilikuwa cha hesabu, ila mwalimu wa history ameomba kuingia, si ndio? Kwani anaamua tu kuingia mkiwa mjui kama kilikuwa kipindi gani kinatakiwa kufuata? Ehe, mwingine huyu anayesema tafadhali. Nimekuona, karibu, tuelezee.
Hebu tuelezee tujue shida iko wapi.
Ndio. Nimekusikia, karibu, umesema yes. Ehe. Who was speaking? It wasn't you. Who was it? Ehe. Unajua tukiwa hapa mbele tunawaona wote. Unajua kuna watu wanaongeaga wanadhani hatuwaoni. Yaani nakuona kila mmoja sema sikufuatilii. Ehe. Nani ana opinion tofauti kwamba shule haziwi na ratiba? Shule zina ratiba, hazina ratiba? Kwa sauti moja. Zina ratiba. Hilo ndio lilokuwa jambo la muhimu mwalimu anataka mseme kwamba shuleni kuna ratiba tangu muda wa kuamka. Wale wa boarding school tunajua tunaamka saa ngapi, si ndio jamani? Au kila mtu anaamka anapotaka? Unajulikana muda wa kuamka, unajulikana muda wa prepo, unajulikana muda wa kulala. Si ndio ratiba hiyo? Aha.
Mpaka muda wa kuzima taa.
Si ndio unajulikana, si ndio jamani? Ukikutwa wewe ule muda ambao watu wako darasani unaelekea bafuni inakuwaje? Umeona kuna mtu anasema yani itakuwa shughuli sio yenyewe. Si ndio jamani? Kwa hiyo hicho ndicho tunataka mjue kwamba ratiba inatumanage, sawa? Ratiba inatusimamia jinsi tunavyoishi. Ndicho hicho mwalimu anachotaka mkikumbuke ili aweze kuendelea mbele. Mmeelewa hilo sasa? Haya mwalimu, tuendelee.
Okay. Kwa hiyo tulikuwa kwenye hiyo focus, kuzingatia na kutumia akili. Kwa hiyo tulivyoongea vyote hivyo Jumapili iliyopita, sawa, ambao hawakuwepo, si tunaendelea, maana yake ili somo tunatakiwa tulifika kwenye kipengele namba 5 ambayo ni self monitoring. Self awareness to how one is doing in the moment. Hapo ndo tulipoishia, nikakwambia kuna wengine kwamba, hebu tusome Tito 3 mstari wa kwanza hadi wa 4. Tuliishia kipengele namba 5 ambacho ni self monitoring. Tito 3 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Naomba tuchangamke jamani. Tito chapter 3 verse 1 to 5. Nani yuko tayari? Nani amefika? Tito.
Wakati mnaendelea kutafuta Tito, niwakumbushe tu kwenye focus and executive function, kipengele cha kwanza tuliona ni impulse control, cha pili emotional control, namna ya kudhibiti hisia zako, cha tatu flexibility. Tumeshaisema flexibility ni pale una ratiba yako lakini ukaondoka. Cha nne working memory, tukakwambia kwamba kila kitu unachokifanya uwe na memory. Sasa ni cha tano self monitoring. Ehe, soma Tito.
Uwakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka, na kutii, kwa kuwa tayari kwa kila kazi njema, wasimtukane mtu yeyote, wasiwe wagomvi, wawe wema, wakionyesha upole wote kwa watu wote. Maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa huku
Tito 3. Oh. Anaendelea yuko mstari wa 3. Umesoma kuanzia mstari wa kwanza? Okay.
tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu wa husuda, tukichukiza na kuchukiana. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tulivyoyatenda sisi, bali kwa rehema zake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, ili tukihesabiwa haki kwa neema yake.
Basi. Asante. Nilikuwa nataka sana sana huo mstari wa kwanza uwakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Haleluya.
Amen.
Self monitoring ya nyie kwenye level yenu nayotaka muelewe kwamba uwezo wa kutii na kunyenyekea na kuongozwa uko katika uwezo wako wewe. Mmenielewa eh? Self monitoring ni ile kujitathmini we binafsi na kuangalia kiwango kile cha kwako cha kutii na kufanya yale unayotakiwa wenye mamlaka kufanya, kukuongoza. Labda shuleni mnaongozwa na nidhamu na utaratibu, mna viongozi ambao wewe ukijitathmini, angalia nidhamu yako wewe kwa wale wanaokuongoza na wenye mamlaka, kwa wazazi wako. Ukijitathmini wewe unajionaje utii wako wale wanaokuongoza na wenye mamlaka juu yako. Tuanzie sasa hivi, mko kipindi cha likizo. Wazazi, ukijitathmini wewe mzazi wako, wewe mbele ya mzazi wako unajitathmini vipi? Je, ni mtoto mwenye nidhamu na unafanya yale yote ambayo mzazi wako anakuelekeza, au unahitaji punishment ili uweze kusonga mbele? Na ukiwa na self monitoring na ukajitathmini wewe mwenyewe namna unavyofanya mambo, ndo mzazi ataheshimu ujana wako. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu anaweza akajitathmini akaona yeye nidhamu yake baina ya yeye na wale wanao Wenye mamlaka juu yake ikoje? Au unakuwa tuna kiburi, unasema atanifanya nini? Mama huyo atanifanya nini? Sifanyi, basi atanifanya nini? Sijui mnapata pointi. Kuna kitu kinaingia kwenye akili yenu, namna ya kujitathmini na kuona wale wenye mamlaka juu yako wanakuonaje, au wewe kwa wale wenye mamlaka unakuwaje. Ili mtu auheshimu ujana wako, unatakiwa uwe na self monitoring. Ujiweke katika hali kwamba hata wale wanaokuongoza watakuenjoy, yani watakufurahia. Wataona kwamba Mungu amenibariki kuwa na huyu mtoto. Mungu amenibariki kuwa na yeye. Sio tu kwamba mama anafurahi kwamba ana mtoto wa kike na wa kiume. No. Vipindi vimegawanyika. Vipindi vimegawanyika hivi. Kabla mama yako na babako hawajawa na wewe, wanakuwa wanatamani sana kuwa na mtoto. Hata wewe kuna siku utatamani kuwa na mtoto. Na usipopata mtoto, baba na mama asipopata mtoto, kuna wengine hapa wamepatikana aidha kwa wenye maombi, aidha kwa mganga wa kienyeji, aidha kwa kumeza dawa, aidha hospitali. Na sasa hivi watakuja kupatikana watoto waliopandikizwa IVF. Kama mlishasikia IVF. Yaani mzazi ameenda kupandikiza mtoto yani kwa gharama ya milioni, wengine mpaka milioni 30, milioni 40, na nyie mtakapokuja kufika labda itakuwa hata milioni 100 kupata mtoto.
Mmeelewa maana yake? Kwamba mtu wazazi wameoana na hawapati mtoto kwa jinsi ya kawaida, mtoto hapatikani. Si mmeshasikia kuna watu wanakuwa tasa hawana watoto, si ndio jamani? Sasa mzazi unapokuwa umeoa au umeolewa na ukupata mtoto kawaida, ni stress kubwa na masikitiko makubwa. Kwa hiyo wengine ni kufunga na kuomba, ndicho anachosema mama mchungaji, mpaka Mungu afanye njia upate mtoto. Hatokei kawaida. Kwa hiyo kuna watu hapa wazazi wenu walifunga na kuomba ukapatikana, yaani wewe haukupatikana kirahisi kama ambavyo kuna watu wanapata mimba tu kirahisi, lakini kuna wengine hatokei mtoto kabisa. Umeelewa ninachosema? Kwa hiyo hao ndo mama anaongea, wamepatikana kwa gharama kubwa ya maombi ya kufunga na kuomba, familia nzima.
Kubwa.
Kuna mtu anajichekesha tu huku namuona, sijui anaangalia nini. Unaangalia nini mzee wewe? Huyo hahusiki, ni wewe mwenyewe nakuona tu. Haya, sasa wewe unamsikiliza yeye. We.
Kwa hiyo nyie hapa hivi nikianza kumtathmini mmoja mmoja, kuna mwingine wazazi wenu wameomba, kuna mwingine mvulana wewe kupatikana ni kwa maombi
Ehe. Ehe. Yes.
makubwa, na kuna mwingine wewe msichana kupatikana kwenye hiyo familia ni kwa maombi, na kuna mwingine wote tu mmepatikana kwa maombi, na kuna mwingine yule ametokea automatically.
Eh. Yes. Eh.
Mama na baba walivyooana tu Mungu akawapa watoto wakafurahi sana.
Yes.
Hiyo haina shida.
Lakini tunaambiwa kuna wengine wamepatikana kwa njia ya kimatibabu inaitwa nini?
Ndio IVF
IVF. IVF ni kwamba mtu anaenda kupandikiziwa hiyo mbegu ya kupata mtoto kwenye tumbo la mama, inapandikizwa kihospitali.
ya kupata mtoto.
Hampati kikawaida, anaenda kufanyiwa matibabu, yanaingizwa mbegu kwenye tumbo la mama ili huyu mtoto apatikane.
Apatikane.
Ndio hiyo sasa hivi tunaongea inafanyika kwa shilingi milioni 30. Na ni sasa hivi imeanza kufanyika Tanzania.
Ndio.
Mimi ninajua rafiki zangu ambao ilibidi waende nje ya nchi kwa gharama kubwa sana.
Nje walikuwa wanaenda mpaka Nairobi, South Africa.
Yes, Nairobi, South Africa, India, kwa gharama kubwa kwenda kupandikiziwa hiyo mbegu ili awe na mtoto. Sasa mama anasema possibly nyie mkifikia sasa umri wa kuwa na watoto, ika happen wewe upati mtoto, unataka kwenda kufanyiwa hiyo njia IVF, labda itakuwa imefika milioni 100.
IVF 100.
Anataka kuonyesha jinsi ambavyo mzazi kukupata wewe ilikuwa ni kwa gharama kubwa.
Kubwa.
Hata yule uliyepatikana kawaida tu bila shida kubwa, bado ni kwa gharama kubwa.
Kubwa.
Maana yake wewe ni wa thamani na wa gharama kubwa kwa wazazi wako. Hiyo hatua ya kwanza ya wewe kupatikana.
Ya hatua ya kwanza hiyo ya wewe kupatikana na wazazi wako pengine wakafurahi kwa kiasi hicho.
Yes.
Na sio wazazi tu, jamii nzima, kadi zote zinaletwa, zawadi, dunia inafurahi umezaliwa.
Na jamii nzima ikafurahi. Best wish nini, kila kitu na maua na kila kitu vinakuja na zawadi, vikundi mbalimbali.
Yes.
Hata wengine mmeshuhudia wadogo zenu walivyozaliwa, vikundi mbalimbali vinakuja, cha kina mama, sijui cha nini, marafiki kazini wanaleta zawadi, mtoto amezaliwa.
Yes.
Huyo ni wewe. Huyu mtoto anaenda mpaka anafika hapo ulipofika na kuendelea.
Yes.
Kama wewe mtoto hutakuwa na uwezo wa kujitathmini na kujua ile thamani yako kwa wazazi, ukawa yule mtoto ambaye wazazi walitamani uwe, yule yule mzazi aliyekupata kwa maombi anaweza kuomba Mungu akasema, Mungu, huyu mtoto niliomba kwa makosa, Mungu naomba unisamehe,
Inauma, inatisha ukijua kwamba mzazi wako hafurahi kiasi cha kusema Mungu, umenipa huyu mtoto wa nini? Hivi umesikia watoto wazazi wanasema mtoto amekuwa mwiba.
amekuwa mwiba kwangu, yaani najuta, bora ningebaki bila mtoto kuwa kuliko nilivyokuzaa wewe. Hii ndio stage sasa mnabadilisha ile thamani ya wewe kuwepo kwenye ile familia kuwa mwiba. Sasa mzazi anaona bora nisingepata mtoto, bora nisingepata huyu mtoto wa kike, bora nisingepata huyu mtoto wa kiume, bora nisingepata mtoto kabisa.
Oh.
Mnanielewa wanangu? Mnanielewa? Lakini yule mtoto ambaye anakuwa na uwezo wa kujitathmini na kujua kwamba thamani ya mimi hapa nyumbani ni kitu gani, wazazi wangu, mnawajua wazazi wenu vizuri, na kila mtu anajua alivyopatikana pale nyumbani na jinsi wazazi wako wanavyokuheshimu. Mpaka sasa hivi wengine wanakugharamia, wanakupeleka shule nzuri, hata kama ni shule za serikali, lakini at least wengine wameshikwa mkono. Unakumbuka mzazi wako alivyokuwa anakushika mkono kila siku, anaenda kukuvusha barabara. Mwingine alikuwa anasindikizwa shuleni, mwingine hata mmetumwa sijui maji na kifagio, mzazi anakitafuta kile kifagio na maji anakupa mpaka umefikia hapa ulipofika. Kwa hiyo mzazi ameinvest a lot kwenye maisha yako, na ile furaha yake bado ilikuwa inaendelea, na anatamani akuone, anakuvalisha, anakununulia nguo nzuri, hivyo anafanya kila anachokiweza mpaka hivi. Kwa hiyo kuna wakati mzazi sasa anahitaji sio malipo hayo, hatusemi ni malipo, huwezi kumlipa mzazi wako. Hata ukimnunulia kitu chochote, hata Mungu akija kusaidia ukiwa na kazi ukamnunulia mzazi wako gari, huwezi kulipa kile alichokifanya. Haleluya!
Amen.
Lakini ni wewe, uwezo wa wewe sasa kujitathmini na kuona kile kitu wazazi wako walichokuwa wanafikiria, wanakitamani kutoka kwako kukiona, ambacho tu sasa hivi kwa level yenu, hata mpangie tu ratiba ya pale nyumbani, mwambie mama, ngoja tupange ratiba hapa nyumbani, vyombo vyo si hawezi yeye ameishi through
Pilot.
plot pilot float pilot maisha, yani yale ya hivi, lakini at least wewe nakufundisha sasa tu. Ukienda pale nyumbani kusema mama, tuanze kufanya kazi kwa ratiba. Mpaka sasa hivi mama, vyombo vyo vimeoshwa, sijui kimi, yani akiingia nyumbani anakuta hizi list. Umeandika tu ratiba ukaiweka pale. Mwambie mama, dada wewe anafuata hii ratiba. Mimi nitaenda shule lakini dada wewe anafuata hii ratiba. Na mama, ratiba ya chakula iwe hivi hapa nyumbani. At least anaanza kuona, Mungu wangu, asante Mungu umenipa mtoto hata mwenye akili ameweza. Ukawa na ratiba ya kusema kwamba mama, ukaona kwamba mama huyu labda dada hata ameondoka au hayupo, nioshe vyombo, nifanye hivi, nifanye nyumba kuwa safi, nifanye nimsaidie activity fulani, nikimwona anapika niende nikamuassisti, nikiona anafanya kitu fulani nimuassisti. Awe na uhuru wa kusema kwamba Glory, mimi naondoka, ufanye kitu fulani, ufanye ABC. Hiyo ndio faida mzazi atakayoipata. Lakini mtoto ambaye yeye mwenyewe hajitathmini, Na kuwa mnyenyekevu kwa wale wenye mamlaka. Hicho ndicho nachokisema sasa hivi. Na usipojitambua, nimesema nyie mna bahati, mna bahati sana. Kuna vitu ambavyo sisi hatukuvijua wala hatukuambiwa. Lakini wewe una bahati, nakwambia ujitathmini, ujue thamani ya pale ulipo, thamani ya wale wenye mamlaka wanaokuongoza wakuone. Nikakwambia hata darasani mtoto akiwa yuko very active, yuko smart, walimu wanampenda. Na nyumbani mmezaliwa, wengine wamezaliwa hapa 4, 5, 6, 3, 2. Lakini unaweza kujikuta mmoja anapendwa kuliko mwingine. Sio kwamba mzazi hajawazaa nyie wote. Mzazi ujue kwamba wazazi kuna kitu wanachokitaka. Yule ambaye anajitathmini na anajiona thamani yake na anafanya yale ambao wazazi walifikiria watayapata kutoka kwako, ndiye anakuwa wa thamani pale nyumbani kuliko wale wengine. Na ndipo hapo sasa mkiwa watu wazima utasema, hey, mama anampenda tu Glory lakini mimi anipendi. No! Anachokipenda kwa Glory sio kwa vile tu Glory ni Glory au wewe ni yule ni yule. No. Huyo unayemuona sasa hivi mama na baba wanampenda kuliko wewe. Hawampendi tu from nowhere. Hawampendi kwa hawakupendi, hawakujali wewe zaidi kwa sababu hawajakuzaa. No. Kile yule anachokifanya ndicho kinampa upendeleo. Ujana wake unathaminika kwa sababu amekuwa kielelezo. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wanangu hao na waombeni mjitathmini, mjue ni nini mnachopaswa kufanya. Wale wanaowatazama wanataka kuona nini kutoka kwako. Wale wanaokutunza, wanaokaa na wewe popote, wenye mamlaka juu yako, wanataka kusikia nini, wanataka kuona nini, wanafurahia nini kwenye maisha yako. Na hiyo inahitaji self monitoring, kujitathmini. Wale wakikutathmini, ndio maana kila saa watakutukana, wengine watakupiga, wengine watakusemea maneno ambayo sio, wengine atakusemea kwa sababu yeye unamwachia yeye akutathmini. Sasa anapokutathmini wewe anakuona kwamba hufai, lakini wewe ukajijua, ukajitathmini mwenyewe, ukawa na self monitoring ya kwako binafsi. Usikubali watu wakujaji wanapokujaji. Acha yale unayoyafanya ya kutangaze. Mmenielewa? Mmenielewa namaanisha kitu gani? Kwa hiyo ukijitathmini wewe na ukapractice kile kitu ambacho kinafaa kwa jamii ile inayokuzunguka, wale wanao expect vitu kutoka kwako, utakuwa umewini. Na hiyo ndiyo faida kubwa ya kuwa na self. Ni faida ya kuwa na self nini? Kwa hiyo automatically ukiwa na self discipline utafika mahali utajitathmini, utakuwa na hii self monitoring. Na we mwenyewe utajipongeza. We mwenyewe utasema kwa kweli hapa nyumbani hata mamangu ananikubali. Yaani we mwenyewe utakaa urelax useme kwa kweli wananikubali kwa sababu kwa haya ninayoyafanya. Siamshwi, siambiwi nifanye kitu fulani, sifanye nini, mpaka baba na mama wakiingia au wale unaoishi nao, sijui walezi, sijui shangazi, mjomba, yoyote, anasema kwa kweli Mungu ametubariki. Na kadiri wanavyotamka maneno ya kukubariki, unabarikiwa. Haleluya. Ndio maana hapa mnasoma darasa moja, mtasoma watu, takuja kufika stage. Mimi nina bahati, niliosoma nao mimi darasani. Mimi hapa sasa hivi nina katibu mkuu, nina mkuu wa chuo University ya Muhimbili, mwanamke aliyeteuliwa juzi, tumesoma naye darasa hili, darasa moja. Nina mkurugenzi wa hospitali ya Muhimbili ya kadi ya JKCI, tumesoma naye darasa moja. Sasa tutabaki tunahesabu kwamba hivi huyu huyu Huyu, huyu, hao wote hao nilisoma nao darasa hili moja. Kwa hiyo unaweza kukuta wewe kwa baraka zile unazotamkiwa na wazazi, baraka zile unazotamkiwa na wale wanaokuzunguka kila siku wanasema, ubarikiwe, asante mwanangu, Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki, ndio zinaenda na wewe. Mwisho wa siku sio elimu yako inakufikisha kule unakofika, ni zile baraka unazotamkiwa na watu zinakufikisha. Unakuwa tu appointed, unajikuta tu unafanya hata biashara inakuwa, unafungua tu duka unaongezeka, unajikuta hata kama ni biashara unafanya, hata kama ni kitu gani unafanya, unakuta vinaongezeka kutokana na zile baraka. Lakini toka ukiwa mdogo hivi unalaaniwa, mzazi wako anasema yani bora tena toka hapa, sijui nini, sijui lione, sijui lifanye nini, yani maneno hayo yale ndo yanakudidimiza. Hata kama unapata A haitakufikisha mahali. Hata ukipata division 1 haikufikishi mahali. Ajira hakuna Tanzania sasa hivi zimepunguka, lakini hakuna watu wanaoajiriwa. Hakuna watu wanaoajiriwa. Kwa nini? Kwa nini mwingine unakaa nyumbani miaka 3 4 unasema huna ajira, wakati mwenzako tu alipomaliza mwaka ule ule alipata ajira? Kuna vitu vingi, lakini ni mojawapo ni hiyo ya kubarikiwa na kuwa potential. Unakuwa na self discipline mpaka ukimaliza pale shuleni wanaanza kukutrace, hivi huyu kama hana ajira bora aje afundishe tu hapa shuleni, bora tuje tumpe kazi. Wanaanza kukutrace, wanaanza kujiuliza hivi huyu yuko wapi? Yuko wapi? Alikuwa very smart, alikuwa mzuri. Yaani unasoma chuoni, kabla hujamaliza chuo umeshapata ajira kutokana na ile self discipline na the way unavyojitathmini na kuwa product kwa wale wanaokutazama. Kwa hiyo unamaliza tu chuo unagombaniwa. Kuna watu wanapata scholarship. Usifikiri scholarship inatokea tu kwenye mtandao. Scholarship inatangazwa, walimu wa chuoni pale wanatangaziwa kuna scholarship, huyu mtafuteni fulani na fulani popote walipo. Scholarship inakufuata ulipo. Kwa nini? Self discipline na namna ulivyokuwa na faida kwa wale wanaokutazama. Haleluya! Maisha ndivyo yalivyo. Kwa hiyo unakuta mtu unatafutwa, kuna mtu ana ajira, anapata ajira mpaka mimi walishakuja watu kibao, mama mchungaji, naomba uniombee, nimepata posti 5, sijui niende ipi, hebu na zote ziko nzuri, mshahara yote ni mikubwa, hebu niombee uongozi wa Mungu niende ipi kati ya hizi ili nisije nikabugi. Lakini kuna mtu ameshazunguka mpaka soli ya kiatu wamesoma wote. Huyu mwenye 5, mwenye posti 5 ameitwa kazini sehemu 5 potential zenye mshahara mkubwa, mpaka yeye mwenyewe anaomba Mungu amchagulie. Kuna mwingine mwenye elimu hiyo hiyo ameshasota na kusota na kusota kwa sababu ya self nini? Kwa sababu ya kitu gani? Nikasema self discipline, kuna ambao wamebahatika. Kuna ambao wamebahatika kuwa na self discipline, lakini wewe ambaye hujabahatika, jitafute, ipambanie self discipline yako kwa kujitahidi kuitengeneza. Haitoki from heaven, haishuki. Lazima ui practice, lazima uitengeneze. Haleluya. Nikaifananisha self discipline na mtu ambaye hakujifunza kuandika. Kama hujajifunza kuandika, hujui kuandika. Na self discipline inatengenezwa hivyo hivyo. Usipo practice, nimeshakupa hiyo mbinu ya 5 seconds. Haleluya. Leo mimi ninaishia hapa, tunarudia yale yale, lakini ni ili yastiki kwenye kichwa chako. Sina haja ya kuendelea kusoma noti kama hivi vya mwanzo tu havijakaa kwenye kichwa chako. Haleluya. Kwa hiyo ninawaombeni, ili uwe na self discipline, panga ratiba yako ili uweze kuipractice hiyo self discipline from now. Hiyo siri ya 5 seconds. Kila kitu kinachokuja kwenye kichwa chako, kwenye ratiba yako, ndani ya 5 seconds. Semeni 5 seconds.
Ndani ya 5 seconds huo umeshafanya maamuzi na kuanza kukifanya. Ikija ni kuosha vyombo, yani tu kitu nafsi imeshakwambia hivi vyombo ni vichafu vya kuosha. 5 seconds huo umeshaanza kuviosha. Ikipita 5 seconds, forget about self discipline. Utasubiri mama yako aje kukutukana, aje kukugombesha, aje kukuambia osha hivi vyombo. Na kitu kingine cha kupractice self discipline, usikubali mtu akufuate nyuma. Wewe jua tu kwamba Jumanne tunafungua shule. Kapange begi lako, kapange viatu vyako, kafute viatu vyako, ka stand by. Usikubali mtu aje akwambie kwamba sijui fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Na vile vitu ambavyo unahisi vimepungua, andika. Andika, ninahitaji kitabu sijui cha nini, ninahitaji peni, ninahitaji kitu fulani, ninahitaji mama, vitu vyote ninavyo, kasoro hivi vitano. Mpe, hata asipokupa, lakini yeye anajua kwamba anakuwa mtoto yuko smart. Kwa hiyo vitu ambavyo hana ni hivi vitano. Anakuwa hata na urahisi wa kuvitafuta. Lakini leo utafanya, mama sina begi. Ataenda atahangaika begi. Jumatatu sina socks. Jamani. Unafika shuleni sina kalamu. Ndivyo mnavyoishi. Yaani kuna watu ambao hawana self discipline, ndivyo walivyo. Mfutio mpaka kaombe kwa mwenzie darasani. Na wakati mzazi wake ana uwezo wa kununua mfutio. Mathematics set mpaka ukaombe rula kwa mwenzio. Kwa nini? Wakati uwezo huo familia inayo. Kutokuwa na self discipline, hujui hata unatakiwa kuwa na nini na hujui ambacho hutakiwi kuwa nacho. Haleluya. Wangapi wameelewa self discipline? Wangapi wananiahidi ku practice self discipline? Sitaki kukufuata. Mimi nakuuliza tu. Self discipline nimeshafundisha tokea mwanzoni ni ukubali. Ukubali we mwenyewe. Usipokubali we mwenyewe na ukaazimia we mwenyewe. Mimi mama mchungaji siwezi kuja kukufuata eti mfanye self discipline. No. Siko hapo. Wangapi wanajiambia nafsi zao kwamba nimekubali ku practice self discipline? Na Mungu anawaona na Mungu awabariki. Hii haimaliziki hapo uliponyosha mkono, hujaninyoshea mimi, umeinyoshea wewe na nafsi yako. Kama unajidanganya ni wewe mwenyewe. Kwa sababu self discipline haihitaji mtu kukufuatilia, wala sitakufuatilia kwamba hiyo ratiba ulioipanga. Mimi nakufundisha tu ili uelewe na Mungu akusaidie. Kwa hiyo kufuata hiyo ratiba uliopanga, kupractice self discipline ni wewe mwenyewe na nafsi yako. Haleluya. Lakini ukipractice utakuja kuniambia, utakuja kunishukuru, na wazazi wako watakuja kunishukuru. Ninaombeni wazazi wenu waje wanishukuru, waseme mama mchungaji, kile kitu ulichowafundisha hawa watoto nimekiona na nimekishuhudia. Haleluya. Hapo ndio mimi niamini nitabarikiwa. Amen. Naona muda umeisha, tuishie hapa, lakini mimi natamani ujue self discipline. Ili somo hata kwenye level yenu sio, lakini mnaweza mkaanzia hapo. Haleluya. Haleluya, watoto wazuri. Na pia Mungu awape uchangamfu, self confidence. Ukiwa na self discipline unakuwa na self. Kwa hiyo mimi siwashangai kwa vile hamna self confidence. Kama huwezi kudevelop self discipline, huwezi kuwa na self confidence. Kwa hiyo na faida nyingine kubwa ya kuwa na self discipline ni kuwa na self confidence, kwa sababu ukiwa na unajiamini katika kila jambo. Ukiwa na self discipline unajiamini, wala huna tashwishi na mwalimu yoyote, wala mwalimu akija darasani huna tashwishi, uogopi, kwa sababu umeenda on time, umewahi, uko smart, umefanya homework, kila kitu kiko smart. Kwa hiyo unatamani hata mwalimu akikosa hicho kipindi unakasirika. Wakati ambaye hana self discipline anasali mwalimu wa hesabu asije kwa sababu hajamaliza homework. Lakini wewe unatamani, jamani mwalimu siaje, mimi niko smart, Natamani aje afu natamani akague daftari. Haleluya. Hao ndo watu ambao wana self discipline, ndivyo maisha yao. Yaani kila saa anatamani mwalimu aje, anatamani na akague daftari, na anatamani kila kitu kifanyike. Haleluya. Kwa leo niishie hapo, nasikia huko wanaimba. Haleluya. Tusimame tuombe. Kila mtu ajiombee. Self discipline sio kitu kirahisi kama tunavyoongea hapa. Usipokubali na ukaamua wewe na nafsi yako kufanya ni ngumu. Kwa hiyo sasa hivi tunaomba jiombe Mungu, Roho Mtakatifu akuongoze uweze kupractice. Haleluya. Tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa kuwa wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Tunasema asante kwa muda na wakati kama huu. Mungu, ninasema asante kwa ajili ya watoto hawa. Watoto hawa ni baraka kwenye familia, ni baraka kwenye kanisa, ni baraka kwenye nchi na dunia, Baba Mtakatifu wa mbinguni, na kila mmoja umemuumba kwa kusudi lako. E Mungu wa rehema, saa ingine shetani anachukua yale makusudi uliotuumba kwayo na kuyaharibu na kupoteza na kutuharibia njia zetu. Sasa hivi tunajifunza juu ya self discipline ya mfalme wa ajabu. Ninakuomba Mungu wa rehema uweze kuwasaidia watoto hawa wawe kielelezo, ili mtu yeyote asiudharau ujana wao, mfalme wa ajabu, bali wawe kielelezo. Mungu wa rehema, ninakuomba, wameahidi kwa mikono yao kunyosha juu kwamba watajifunza self discipline. Umewasikia, umewaona. Mungu Roho Mtakatifu, ninakuomba uwasimamie, wape ufahamu, wape maarifa, wape akili, ondoa uvivu, ondoa Baba Mtakatifu wa mbinguni tamaa mbaya, ondoa udanganyifu unaoingia ndani yao, ili waweze kuwa Baba Mtakatifu wa mbinguni wale wanatamani kuwa na hiyo self discipline, lakini bila kuongozwa na wewe, bila nguvu zako hatuwezi. Hata mimi binafsi siwezi bila kuongozwa na wewe Roho Mtakatifu. Mungu tusimamie, ni katika jina lako Yesu tunaomba na kuamini, amen.